Karibu kwenye darasa la Maalim Shafii the Don, na siku ya leo tunakuletea habari kumuhusu jini Paimoni anayetoa utajiri na mvuto wa mapenzi. Jina langu naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Kabla ya yote na kukumbusha usikose kununua kitabu cha Maalim Shafii the Don kiitwacho Tiba Asili ili uweze kuyajua mambo mengine ambayo hatuyatolei darasa, hivyo kikosa shauri yako. Kwa wanahitaji kitabu au kufanya mawasiliano na Maalim Shafii the Don, wampigie kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia unaweza kumfollow katika kurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Paimon kwa jina jingine tunamuita Paimonia, ni moja kati ya wafalme wa Jahannam. Huyu ndio rafiki wa Lucifer na ndio anamtii sana Lucifer kuliko wafalme wengine. Pia huyu mheshimiwa Paimon au Paimonia anamiliki kikosi kikubwa cha majini yapatayo 200. Paimon ana sauti kubwa na nzito mno, lakini huzungumza kwa kunongoneza na hamuwezi kusikilizana vizuri mpaka umwamuru aongeze sauti. Lakini hivi hivi akija utajikuta kila kitu unaitika bila kuelewa, hata mahali pa kusema hapana unaweza ukasema ndio. Maalim Shafii the Don anasema ili uweze kuongea na pepo huyu unatakiwa umuite ukiwa umeelekea upande wa kaskazini magharibi. Paimon anafundisha sanaa za aina zote. Kama wewe unahitaji kusumbua kama walivyosumbua dunia wakina Michael Jackson, basi huna budi kumweka karibu yako pepo huyu Paimonia. Pia pepo huyu anafundisha falsafa, sayansi na mambo ya siri. Paimon, rafiki wa Lucifer, huyu ndio anaweza kukufungulia siri zote za duniani. Mataifa makubwa kama Marekani humtumia kiumbe huyu katika lodge za Freemason. Pia visiwa vya Reunion huko Afrika Kusini alitumika sana huyu kiumbe Paimonia katika majengo ya Freemason na kuimalika katika mafanikio ya visiwa hivyo. Na visiwa vikawa chini ya lodge ya Grand Orient ya Ufaransa, lodge ya Perfect Harmony, Happy Reunion na Triple Union zilizofunguliwa mwaka 1775, 1777 na 1784, wakati Happy Reunion ilifunguliwa huko Saint Pierre na hizo mbili zilizobaki zilifunguliwa huko Saint Denis, mji mkuu wa visiwa hivyo. Paimon alitumika huko Mauritius au visiwa vya Ufaransa katika lodge ambayo iko chini ya Grand Orient zilizoanzishwa huko Port Louis, pia Triple Hope mwaka 1790. Lakini mwaka 1810 kisiwa hiki kilitekwa na Waingereza ambao pia walianzisha Lodge Port Louis ambako iliendelea kuhudumia waumini, lakini ikafa tena na kupotea. Maalim Shafii the Don anasema Paimon alitumika katika visiwa vya Shelisheli na akatumika huko Msumbiji. Mada yake ni mada pana mno, nikianza kuichambua nadhani utashangaa nguvu za Paimonia anavyotumika na watu mbalimbali. Huyu ndio rafiki wa watafutaji mali. Unataka upate starehe kufuru, wewe muone Paimonia na upate pete yako yenye seko na iliyovikwa dhahabu. Pete hiyo ukivaa tu utakuwa na mvuto balaa, utakubalika na kila mtu, utapendwa mpaka kero. Jini huyu humpa mtu hekima na pia hutumika katika masuala ya mapenzi kwa waliogombana, ikiwa ni mume na mke au mtu na mchumba wake. Na pia Paimon huwapatia watu utajiri. Ikiwa utamwita kwa sadaka ya mbuzi wapatao wanne, basi kiumbe huyu atakuja kwa haraka sana na kuletwa na wafalme wawili ambao ni Bebara, kwa jina jingine wanamuita Rabala, na Balam ambaye kwa jina lingine wanamuita Abilima. Hao wote watamwendea pamoja na roho nyingine 25. Paimon anaonekana kama binadamu mwenye uso wenye nguvu, amevaa taji la thamani akiwa juu ya ngamia. Sasa kama umeshazoea kuwaita majini wadogo wadogo wakina Sharifu na wengineo, jaribu kumwita gwiji huyu ili akupe sayansi ya tiba kama ukiwa ni mtabibu.
Maalim Shafii the Don anasema ukiwa mtabibu na una kiumbe huyu, basi utafunguliwa pazia la kujua dawa za aina mbalimbali. Pia utakuwa na uwezo wa kuletewa habari ni watu gani wanakuja kwako kabla hawajafika. Wewe unakuwa tayari umeshatambua ujio wao. Na pia anaweza kukupa habari za mambo mengine mengi. Maalim Shafii the Don anasema Paimon hupenda kutembelea majeshi ya majini wengine wakiwa katika shughuli zao, wakiwa na matarumbeta, ngoma za Bereth ambayo pia huitwa Billet au Bireth au Bailet. Pia Paimon anaweza kukusaidia katika uelewa wa kihisia. Maalim Shafii the Don anasema jini huyu ana pete yenye nguvu sana. Wataalamu wa Togo na Nigeria humtumia jini huyu, ndio maana watu mbalimbali, mfano baadhi ya wachungaji, utasikia wakitaka kuongeza nguvu na kupata miujiza, utaona wanakimbilia Nigeria. Hapo kuna siri nzito baina ya huyu kiumbe. Hivyo usishangae kuona ongezeko kubwa la manabii wa uongo wenye kutenda miujiza mbalimbali. Baadhi yao hutumia nguvu za giza katika shughuli zao. Pia pete ya jini huyu hufukuza majini madogo madogo, vijamkela kama majini mahaba, kwa maana jini huyu ana nguvu sana. Hivyo unavyoivaa pete yake, anataka yeye ndiyo akutawale na kundi la majini yake. Hapo kwa pamoja wote watakupa ulinzi ukiwa na pete ya jini huyu. Ukiwa na pete ya jini Paimonia huwezi kulogwa kihasara hasara, na atakayejaribu kufanya hivyo malogo yote yatamrudia mwenyewe, anasema Maalim Shafii the Don. Paimon atakuepusha na matatizo mbalimbali. Yaani unaweza ukawa unakwenda sehemu, mara ule mkono ambao umeivaa pete yake unaishiwa nguvu. Basi hapo jua ni ishara ya kuwa sehemu unayokwenda sio salama, na hivyo unatakiwa uache mara moja, kwa maana unaweza kwenda ukajikuta umepata ajali au matatizo ya ghafla. Pete ya Paimon ukivaa, kama wewe ni mfanyabiashara, basi utauza na kuaminika. Ukiwa unaongea na mteja unamwambia bei ya bidhaa yako, usipate shida. Wewe iminye tu pete yako, utaona mteja anajaa mwenyewe na biashara inafanyika. Lakini pia ikiwa wewe una duka lako na unataka upate mvuto wa wateja, usipate shida, itundike pete yako dukani na pia choma udi sandarusi, utaona wateja watakavyomiminika. Lakini pia pete hii ina kinga ya ajali barabarani. Barabarani kuna mengi sana. Unaweza kuendesha gari na ghafla ukamwona fisi anapita, kumbe ni kibibi kinaenda kwenye shughuli zake. Unapomkwepa tu na gari inapata ajali. Lakini ukiwa na pete hii kwenye gari, ukiwa umeitundika mbele, basi itakuepusha na ajali za kishirikina, anasema Maalim Shafii the Don. Ukiwa na pete ya Paimon, kama kuna mwanamke unamtaka, usipate shida. Chukua karatasi nyeupe, kisha chukua dhafarani nyekundu na miski nyeupe. Changanya dhafarani na miski pamoja, kisha iandike jina la huyo unayemtaka pamoja na jina la mama yake katika karatasi nyeupe. Kisha unachukua na pete yako unaifungia, unasema wewe fulani bin fulani, na kuita uje kimapenzi kwangu. Moyo wako uwe na shauku ya kuwa na mimi tu, mawazo yako na yageuzia kwangu kwa uwezo wa Paimonia, na kuita uje upesi kwangu. Basi ndugu yangu, hapo kitakachomkuta mwanamke huyo ni moyo wake kuuma kila dakika, mawazo yake yote yapo kwako, anakuwa hana furaha mpaka akuone, na ndio akili yake ikae sawa. Sasa unatesekaje na mapenzi wakati bingwa malavidavi Paimonia yupo? Na wakati unafanya hilo zoezi, hakikisha umeoga uwe msafi, maana pete hii haitaki uchafu hata kidogo, anasema Maalim Shafii the Don. Na ikiwa imechafuka kama ulifanya mapenzi ukasahau kuivua ikawa ipo kidoleni, unaweza kuiosha na maziwa fresh, pia ukaipakalia miski nyeupe na ukaifukiza na ubani maka mweupe, ikawa safi kabisa. Sasa tuingie katika mali au utajiri na umaarufu kupitia kiumbe huyu. Maalim Shafii the Don anasema cha kwanza unatakiwa usile kitu chenye roho kama kuku, ng'ombe, mbuzi na kadhalika kwa muda wa siku 3.
Pia ujiepushe na mambo machafu kama uzinzi na ulevi kwa muda wa siku 3. Yaani wewe unakuwa mtu wa kushinda ndani na kuogea madawa maalumu na kujifunza mafusho maalumu kwa muda wa siku 3. Baada ya kumaliza siku 3 itatolewa sadaka ya ng'ombe aliyenona na huwa anazikwa akiwa hai. Na pindi ng'ombe huyo anapooza na kutoa funza, na ndio jinsi pesa na umaarufu vitakavyoongezeka au biashara itazidi kufanya vizuri kwa mtu ambaye ametoa kafara hiyo. Na unapoona pesa inapungua katika biashara yako au umaarufu unazidi kupungua, basi muhusika inabidi arudie kufanya zoezi hilo tena. Na wanaotumia njia hii sio rahisi kuwagundua na pia sio rahisi kuishua fedha au kufulia. Hivyo akiona pesa inapungua au biashara inaanza kwenda vibaya au umaarufu unaanza kupungua, anarudi haraka kufanya zoezi hili la kumzika ng'ombe akiwa hai ili kutimiza matakwa ya jini huyo. Watu watashangaa mambo yako yamekuwa mazuri, unaishi kwa furaha, kumbe anayekupa kiburi mjini ni Paimonia. Usione watu wanasota kwenye biashara mpaka wanatubwa maisha, kuna mapito magumu wamepitia. Ila wewe unaitaka mseleleko na maisha ya kuombaomba, utasubiri sana na kuambia. Hakuna mtu ambaye anaweza kuacha maisha yake ajali maisha yako. Amka ujitambue, anasema Maalim Shafii the Don. Seko ya jini huyu ni hii hapa, na ukitaka kumuita uanzie siku ya Jumatano ili Ijumaa aweze kufika na majeshi yake. Kwa leo na kuachia hapa ili tukutane wiki ijayo Mungu akipenda. Muda wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu katika darasa la Maalim Shafii the Don. Pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na darasa lijalo. Alamsik.